Ni katika miaka ya 70 na 80 ya utangazaji nchini, na hasa idhaa ya Kiswahili inaashiria vigezo vikubwa kwenye taswira si haba kwenye upeperushi wa matangazo chini ya watangazaji sifika Stephen Kikumo, Daniel Njuguna Gatei, Mohamed Juma Njuguna, Leonard Mambo, Alfred Mike Muriithi, Joseph Kiema, Sami Lui, Salim Mohamed, Salim Juma na Hassan Mazoa. Wote hawa baadhi ya wengineo walijumuishwa na gwiji sifika Kibiego Arap Kangogo na kufikia fani kuu ya kazi nzuri walioifanyia jamhuri. Kibiego Arap Kangogo ni miongoni mwa watangazaji ambao wanaweza kuorodheshwa kwenye kikundi cha watano bora hapa nchini. Fani ya utangazaji, Kibiego ambaye kwa zaidi alilelewa mjini Nakuru na kusomea humo humo, alianza kuonyesha ushujaa wake akiwa shule ya msingi Bondeni Primary chini ya mwalimu wake wa Kiswahili Bwana Rono. Hayo yalithibitishwa na waliosoma naye Osman Abdalla na Andrew Kuria, ambao hatimaye wote waliandamana naye kwa shule ya upili ya Menengai High kwa masomo ya secondary. Daudi Kanja alimtembelea katika kijiji cha Kapchorwa, kaunti ya Elgeyo Marakwet, kwenye Gumzo Mitaani. Sasa tuko katika hali ya gumzo mtaani, na katika pilika pilika za tembezi zangu nimekwisha patana na mzee mmoja gwiji sana katika shughuli za utangazaji.
Yeah.
Anaitwa Kibiego Arap Kangogo. Wale wazee kama mimi ambao labda mlisikiza radio katika miaka ya 70, miaka 80, mtamkumbuka huyu ni mzee ambaye alisifika sana wakati huo akiwa kijana. Lakini sasa unajua mzee, siku hizi kuna corona, licha kwamba tumetoa barakoa, lakini kwa muda wacha tufanye ile sanitize.
Naam. Aha. Yeah.
Ndio sanitize ndio kusudi kupigana na ile COVID-19, ushafahamu.
Aha. Ah.
Sasa kwa mbali, tuambie kwanza jina lako lile ambalo ulikuwa unatumia katika shughuli za utangazaji, na ulianza utangazaji namna gani, na ni nini ambacho kilikuvutia katika hali ya utangazaji?
Mhm. Asante sana Daudi Kanja, asante sana kwa kuniuliza swali hilo. Mimi jina langu hasa kabisa kwa wale wote ambao ni wasikilizaji watazamaji ni kwamba naitwa Julius Kibiego Arap Kangogo, lakini zaidi sipendi kutumia Julius kwa sababu hiyo ni jina la Kikristo. Mimi napenda kutumia jina la mamangu aliyenizaa mimi, pole tu, Mungu amweke mahali pema peponi, manake amefariki. Mamangu alinitunza sawasawa, akanilea vizuri katika njia ya kupendeza mpaka akanipeleka shule. Alafu mimi katika shule macho yangu yalikuwa mazuri maangavu kabisa, nikaweza kusoma vitabu kama Mashimo ya Mfalme Sulemani katika shule. Na nilipokuwa nikisoma nilikuwa niki kopi wale watangazaji wa zamani waliokuweko Sauti ya Kenya, na mimi nikatamani kuingia kazi hii.
Ulilelewa sana pale Nakuru, sio?
Nililelewa Nakuru, nikaenda shule Nakuru, na hali kadhalika nimeweza kusomea Nairobi.
Aha. Aha. Nairobi.
Manake babangu alikuwa ni mtu ambaye ameandikwa na serikali wa koloni, alikuwa akipigwa transfer hapa na pale kila wakati, na mimi nikawa kijana wake mpenzi, hangeniacha nyumbani.
Yes. Naam. Yes.
Tulikuwa
Alikuwa anafanya na idara ipi?
Kenya Police.
Sasa katika hiyo miaka labda ya 60, ni watangazaji gani ambao walikuweza kukuvutia sana ndio sasa ukapendelea sana kazi ya utangazaji?
Kulikuwako na wengi, kulikuwako na marehemu Stephen Kikumo, Hassan Mazoa yule yule, na kulikuwako na Joseph Kiema Kabuti moja, na hali kadhalika tulikuweko na mtu ambaye alikuwa akiitwa Ching Ching mara tatu,
Alfred Mike Muriithi.
Alfred Mike Muriithi. Hawa walinivutia. Na tena kumbe kuna mwingine anaitwa Job Isaac Mwamto, nilikuwa napenda kuwaiga sana. Ndio hiyo ikanipa hamu ya kuingia na kujiunga na Sauti ya Kenya, niwe mtangazaji kama wale wale ambao nilikuwa nikisikiliza katika redio.
Sasa katika Sauti ya Kenya uliingia mwaka gani na ulianza kutangaza mwaka upi?
Niliingia Sauti ya Kenya mwaka wa 68. 68. Na mimi kwanza niliandikwa kama karani, sio kusema ati nilikuwa mtangazaji.
Alafu nilipokuwa katika registry, mahali ambapo wanahifadhi files, personal files za wafanyikazi wote, niliweza kuona elimu ya hawa watu, nikaona inatoshana na yangu, na mimi najua hii kazi. Sasa nikaenda kwa mkubwa wangu, siku hizo alikuwa akiitwa Simeon Desanjo.
Desanjo alikuwa mkuu wa redio.
Ya. Nikaenda nikamwambia mimi naweza kujaribu hii kazi ya utangazaji ya ukarani, clerical officer sitaki. Akaniambia wewe Mkalenjin unaweza kutangaza kweli? Wewe utasema ng'ombe wameibiwa huko msituni yote katika boma. Nikamwambia tu nijaribu tu baba. Na siku hizo Job Isaac Mwamto alikuwa bado yuko hai na alikuwa ni senior wangu. Akaambiwa endo mjaribu huyu katika studio asome zile news za asubuhi zile zimesomwa, urekodi alafu ulete tusikie. Kupelekwa mimi huyo
Ndio huyo ukapeperushwa mpaka sasa ukawa sasa msomaji wa habari.
nikawa msomaji wa habari, services zangu zikawa translated into announcer.
Oh, very well.
Yeah.
Sasa katika zile kumbukizi za usomaji wa habari, hebu tupeleke katika huo mwaka, labda miaka ya zamani ya miaka ya 70, na ujifanye kwamba sasa uko katika studio, utusomee taarifa habari tu kwa dakika moja.
Hii ni Sauti ya Kenya, hivi sasa ni saa 7 kamili. Na ifuatayo ndiyo taarifa ya habari mkisomewa na Kibiego Arap Kangogo, na kwanza ni muktasari. Ripoti ambayo tumeweza kuipokea hivi sasa kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet inasema kwamba kuna mtangazaji mmoja ambaye ni gwiji kutoka sehemu za Diani huko, Daudi Kanja, ameweza kutembelea kaunti hii ya Elgeyo Marakwet na akanitoa katika pango. Katika mwaka wa 1975 kulitokea ugonjwa wa kipindupindu ama kolera, na iliaffect zaidi sehemu za Nyanza, na ikaonekana ni vizuri watu wote ambao wanaishi magharibi mwa Kenya, Nyanza ikiwemo, watangaze katika station ya Kisumu. Maanake kulikuwa kuna vyombo vya habari, vyombo vya utangazaji katika Kisumu na vilikuwa vimefungwa, vimehamishwa Nairobi. Sasa kulikuwa kuna watangazaji wawili wawili katika kila kabila. Kwa kila kabila, Wakikuyu watangazaji wawili, Wameru wawili, Wateso wawili, Wajaluo wawili na kadhalika. Sasa Wakalenjin wawili ukapelekwa Kisumu, lakini mmoja wao akaaga dunia, Wilson Laboso. Sasa huyo alipoaga, mtangazaji mmoja Charles Kerich akabaki peke yake, na ikabidi serikali sasa ama idara ya utangazaji kunisafirisha kwenda Kisumu kumsaidia Charles Kerich ili tuwe watangazaji wawili. Na mimi mwenyewe maskini ya Mungu sikulelewa Kalenjin, nimekaa town. Sasa unajua kuchukua habari katika lugha ya Kiingereza na kutafsiri kuingia lugha yako news ni kazi ngumu. Sasa ikanibidi, nilikuwa hata nikienda katika vilabu vya busaa, kulikuwa kuna busaa mingi. Naenda kilabu, naenda nanunulia wazee pombe busaa hiyo, na kuwauliza neno fulani katika Kalenjin inasemwa namna gani. Lakini kaingia nikachukua haraka, mimi niko na kichwa nyepesi.
Kichwa nyepesi.
Sasa nilikuwa nilipofika Kisumu, tafadhali fundi wetu wa mitambo, nilikuwa nikisema uchamge kostoikyok tugul chebo Kalenjin eng oldo tugul yeukose simoitab koristo. Eng studio eng betutab rani biikyok Kalenjin konindoiwok eng kabarastaetab rani koma chito age ane Kwamba Chepkemboi Kibiego Arap Kangogo. Uchamgei ni kusema aliye katika studio hii leo katika lugha ya Kikale, sasa lugha ya mama, ni kwamba katika studio mwenye kuwaongoza katika kuwaletea matangazo haya sio mwingine ila ni mtangazaji Kibiego Arap Kangogo, baba ya Ithe wa Ng'ania na Gikuyu.
Oh.
Ithe wa Chepkemboi, Mrs. Kiarie sasa.
Oh yes.
Sasa ikawa hivyo hivyo hivyo. Sasa katika masomo yangu nilipokuwa katika shule kulikuwa hakuna mwalimu Mkalenjin hata moja. Haya, wanafunzi wenzangu ni Kabila tofauti tofauti, wengi wao ni Wakikuyu. Nilisoma na Wakikuyu ndio nikajua Kikuyu.
Oh, shule ya upili ulikwenda wapi baada sasa ya masomo?
Nakuru.
Oh, ndio mkasoma na kina Andrew Kuria, kina Osman Abdalla, eh?
Basi. Wewe.
Kina wengine ambao walikuwa wanaitwa sijui David Mathai Kihupa,
Siku hiyo principal wetu alikuwa KW Penn, mzungu Mwingereza.
Mwingereza. So how was it in school? And as you schooled after lower primary and you went into high school, how was it?
Aha.
How was the experience?
It was very, very, very nice, but it reached a time when there was a strike. Sasa hiyo strike ilipoanzishwa, baba yangu akaona kuna hatari, na alikuwa na Jomo wakati huo, akaona ni vizuri nimhamishe huyu mtoto aende shule ingine katika kaunti ya kwao, Elgeyo Marakwet County, inaitwa Tambach.
Oh, Tambach. Oh.
Alafu nikaja nikaingia Sauti ya Kenya straight.
Ukaingia katika Sauti ya Kenya. Sasa ule utangazaji wa kisasa ambao sasa wale watangazaji unawasikia na wale katika hiyo miaka yenu kina Job Isaac Mwamto, kina Stephen Kikumu, Alfred Mike Murithi Kanyau, kina Eric Munene, unaweza kusema tofauti ipo wapi?
Unajua sasa this time, wakati huu ni wakati wa digital. Nafikiri naweza kusema tu, wakati wetu ilikuwa ni analog ya
Na tena kulikuwa na kituo kimoja tu, kama ni Sauti ya Kenya ni Sauti ya Kenya.
peke yake, na Kiingereza ni idhaa ya General Service peke yake.
Idhaa ya Kiingereza. Yes, yes.
So nikilinganisha watangazaji wa sasa na sisi we tried all we could, ingawa ni analog but we tried.
Tukumbushe baadhi ya wale watangazaji ambao mlikuwa nao kwa kina mama na vile vile kwa wazee ambao mlikuwa nao nyakati hizo.
Tulikuwa na wengi, ingawa nafikiri nimesahau wengine. Kulikuwa kuna Amina Faki, Aisha Mohamed, tulikuwa kuna Jueria Omari, tulikuwa na Elizabeth Akinyi ya alafu Dolly Achieng yeah.
Na nani alikuwa na Dolly Achieng, shangazi Dolly Achieng.
Ndio alikuwa ni mkewe marehemu Martin Shikuku.
Oh. Martin Shikuku.
Huyo ndio alikuwa bibi yake.
Oh. Alikuwa sana anatangaza vipindi vya watoto, sio?
Sana.
Ndio akaitwa shangazi. Sasa katika upande wa wanaume nao
Wanaume ni wengi.
wataje.
Marehemu Daniel Njuguna Gatei, Salim Mohamed, Salim Juma.
Kulikuwa na Mohamed Juma Njuguna marehemu.
Unaona sasa.
Pale katika idhaa ya Kiingereza kulikuwa na kina Abdul Haq.
Oh.
Unakumbuka kina Abdul Haq?
Abdul Haq, Abdul Haq.
Jojo Pio.
Bas, Jojo Pio.
Kulikuwa na kina Joe Mwangi. Joe Mwangi alikuwa ni mtangazaji gwiji sana katika lugha ya Kiingereza.
Na Sami Louis.
Katika hali ya kumalizia, kwanza tuambie ni redio ipi sana wewe husikiza kwa leo?
Yeah. Mimi zaidi napenda kusikiliza Radio Citizen sana sana,
Unapenda kipindi kipi katika Radio Citizen?
karibu yote, Kupambazuka,
Gani? Roga Roga.
Roga Roga, kwa sababu ya Fred Obachi Machoka, ile tukumbuka sana.
Yep. Machoka rafiki yako. Aha. Basi ndo hayo tulikuwa tunazungumza na Kibiego Arap Kangogo ambaye ni mtangazaji gwiji katika miaka ya 70 na miaka ya 80. Nimemtembelea hapa kijijini kwao Kapchorwa, yeye ni mfugaji wa ng'ombe wa maziwa. Manake baadaye atatupeleka kule nyanda za chini tukaone ng'ombe wake.
Ndio.
Alhamdulillah, tunashukuru sana kwa kutembea sehemu hii, tukakutana na wazee kina Toroitich, yule mwingine aitwaje?
Inshallah, asante sana kwa kunitembelea, asante sana kwa kujua. Ya ndio. Huyo mwingine anaitwa Boinet.
Boinet, na yule mwingine aitwaje?
Huyo ni mtoto wa Toroitich, huyo yuko katikati.
Alafu kusema kwamba tumeandamana na mkubwa wetu Bwana Esau Kangogo, yeye ni mkubwa katika mambo ya mauzo ya Kass FM.
Na kweli sasa ningesema hivi, ya asante sana.
Yeye ndiye mkubwa wetu. Benjamin Kip naye fundi wa mitambo alikuwa pale sana katika VIP.
Ya
Vile vile tuna mtangazaji ambaye anaitwa Lelmet na amekuja na rafiki yake Joyfrey Lelmet.
Geoffrey.
Kuja salimia watu hapa. Njoo haraka. Lelmet ndio huyu alikuwa
Nafurahi.
mtangazaji katika radio ya Kass FM Lelmet. Alafu tena alikuwa ni mwandishi katika PPU Presidential Press
Service.
Service
Service. Kwa zamani ilikuwa inaitwa unit.
Yeah.
PPU.
Sasa umesikiaje kukutana na Kibiego Arap Kangogo?
Ni furaha iliyoje.
Rafiki yako?
Hata mimi nafurahi sana.
Nimefurahi sana kujumuika naye Kangogo. Kangogo tulijuana Kass, alikuja mara kadhaa.
Basi hawa ni wazee wa kazi ambao tumekuja kumtembelea Kibiego na wale wengine
Pia ningependa kutoa maoni kwamba yeye kuwa mtangazaji awali ndio ilitupea roho Motisha ya kutaka hiyo kazi.
Ile motisha. Motisha ndio.
Kwa hivyo nimefurahi kujumuika na watangazaji magwiji, wanaitwango magwiji wa utangazaji, Daudi Kanja
Yes. Ehe. Ni magwiji waliobobea. Eh?
Waliobobea.
na Kangogo.
Aha.
Na Kanja pia Daudi nimemjua Nairobi tukiwa KAS katika harakati ya biashara, station ya KAS, matangazo ya biashara, na kupitia hiyo akawa rafiki wangu pia.
Mhm. Mhm. Biashara, matangazo ya biashara. Eh. Ndio hiyo.
Kwa hivyo wazo lake la kuja hapa kusalimia Kangogo nimefurahia sana,
Mhm.
akiwa na mwenzake engineer Kip
Benjamin Engineer. Huyu sasa ndiye mchawi katika mambo ya sauti.
Ah?
Nikifaa rekodi ile sauti namrushia akiwa Kapsabet. Unajua siku hizi ni digital. Alafu anaikoroga koroga, anairoga, anaihariri vizuri, alafu anaileta inakwenda hewani.
anaihariri.
Asanteni sana. Thank you very much.
Asante.
Thank you.